Je, sisi Waislamu leo tumekuwa tukihurumiana? Kama leo Muislamu na Muislamu ni maadui, bali huenda Muislamu akamfanya kafiri kuwa ni rafiki yake na Muislamu mwenzake akaona kwamba ni adui yake. Baada dhalika mtu huyu adai kwamba ampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina gani ya mapenzi? Aina gani ya mapenzi hii? Wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada dhalika hatumfuati Mtume. Bali Allah subhanahu amesema ndani ya Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul, sema ewe Mtume Muhammad. Mashekhe, mswalieni Mtume. Qul, sema ewe Mtume Muhammad, waambie hao watu wako, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli ninyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume Muhammad. Kama kweli tunampenda Allah, tumfuate nani? Tumfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa ni mwenye kulazimiana na ukweli. Mtume alikuwa ni amin. Je, leo Waislamu wangapi wanasema uongo? Kama Mtume alipewa laqab ya As-Sadiqul Amin, msema kweli, mwaminifu, kapewa jina hilo ama lakabu hiyo, msema kweli, kwa sababu ya ule ukweli aliokuwa nao. Leo tumejipamba na sifa hii ya ukweli. Mtume alikuwa ni rahiman, ni mpole kwa mayatima, ni mpole kwa maskini, ni mpole kwa fukara. Je, leo mafakiri tunawahurumia? Je, leo maskini sisi tunawahurumia? Je, sisi leo tunatekeleza ibadati za Allah subhanahu wa ta'ala? Kama hatuyafanyi haya aliyokuwa akiyafanya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada dhalika tunasema kwamba twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, hilo litakuwa ni dai ambalo halina ushahidi. Ni sawa sawa na mtu anakwenda kwa hakimu, kisha baada dhalika anamwambia hakimu, huyu bwana mimi namdai. Ehe, lete mashahidi. Ah, mimi sina mashahidi. Hilo dai lako wewe ni batili, wala haliwezi kusikilizwa, kwa sababu al-insanu al-aslu fil insani al-baraa, mwanadamu kazaliwa na mamake hadaiwi. Sasa wewe umemtoa kwenye asili yake, ndio utakiwa ulete dalili kwamba huyu mimi namdai. Ayuha al-ikhwa ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni uswa kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi. Allah ametuletea mtume, mtume ambaye ni rehma kwetu sisi, ili tuweze kumuiga, ili tuweze kumfuata. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubainisha kwake sheria, kuna ahkamu alizibainisha kwa maneno, maana dhalika watu wasikie, na kuna ahkamu alizibainisha kadhalika kwa matendo, kwa vitendo anafanya watu wanaona. Lengo lake lilikuwa ni nini? Ni watu wamfuate. Sasa itakuwa vipi tumpende Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada dhalika tusimfuate? Itakuwa vipi wewe eti umpende mtu halafu umkhalifu katika mambo yake?
Wewe wamwambia mzazi wako, bwana, mimi na mapenzi, nakupenda babangu, nakupenda mamangu. Baada dhalika akikwambia mwanangu, nenda sehemu fulani, huendi. Usifanye kitu fulani, wewe wafanye. Fanya kitu fulani, wewe waache. Tayib, ungekuwa ni wewe, hayo mapenzi ni mapenzi ya kweli? Kadiria baba yako wewe ambao unadai kwamba una mapenzi, au mzazi wako anakuamrisha jambo hufanyi, anakukataza jambo hukataziki. Sasa haya mapenzi ni mapenzi ya kweli? Naam, haya mapenzi ni mapenzi ya kweli? Ndugu zangu, hili suala la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haliwezi likawa ni suala ambalo ni wajib alafu lisifungamane na vitu ambavyo ni vya muhimu katika dini yetu. Haiwezekani kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni jambo la lazima. Alafu mnajua kwa nini kumpenda Mtume ni lazima? Kwa sababu ili uweze kufanya kitu, lazima vitu vitatu vipatikane. Kimoja kikikosekana huwezi kufanya. Tuko pamoja? Ili uweze kufanya kitu chochote kile, ili uweze kumfuata Mtume, ili uweze kufanya ibada, ili uweze kulima, wewe hiyo kanuni chukua tu iweke popote unapotaka. Ili uweze kufanya chochote kile, lazima vitu vitatu vipatikane. Suala la kwanza ni al-qudra, ni uwezo. Ukiwa huna uwezo, maana dhalika ni kwamba huwezi kufanya jambo fulani. Bali hata ibadati mbalimbali, ile istitaa imekuwa kama vile ni sharti. Hija ni wajib liman? Lilmustati'. Ili uweze kufanya jambo, kwanza ni istitaa, uwezo, uwe na uwezo wa kulifanya hilo jambo. Suala la pili, ili uweze kufanya jambo lazima mazingira yawe mazuri, mazingira yawe ni rafiki. Salatul jamaa ni wajib, salatul jamaa ni wajib, lakini ndo mvua imenyesha, ndo kuna wahal, kuna matope nje, na kanzu yako ukitembea unaweza ukaanguka, kuna kimbunga na upepo. Huu ni udhuru shar'an wa kutokwenda kuswali jamaa. Kwa sababu gani? Mazingira sio rafiki, huwezi kufanya. Jambo la tatu, ili uweze kufanya jambo lazima uwe na mapenzi, mahaba. Ndo hapa tunazungumzia. Unaweza ukawa una uwezo wa kufanya jambo, mazingira yanaweza ikawa ni rafiki ya wewe kulifanya hilo jambo, lakini huna mapenzi ya kulifanya hilo jambo, hautalifanya. Ayuha al-ikhwa ibadallah, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajibu kwetu sisi, bali kadhalika twatakiwa tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam katika akhlaqi zake, katika tabia zake alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Ummuna Aisha radhiallahu anha ametuambia alipoulizwa kaifa kana khuluquhu sallallahu alayhi wasallam, zilikuwaje tabia za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Aisha radhiallahu anha akamjibu yule bwana katika baadhi ya riwaya akamwambia, ama taqra'ul Qur'an, hivi wewe si unasoma Qur'ani? Alhamza lilistifham takrir, kwa sababu ni istifham ambayo imeingia kwenye jumla ambayo ni manfi, na jibu lake linakuwa ni bala. Ama taqra'ul Qur'ani, Hivi wewe si unasoma Qur'ani? Yule bwana akaambia bala, ndiyo mimi nasoma Qur'ani. Akaambia kana khuluquhu alquran, tabia za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwa ni Qur'ani. Yani ukitaka kujua tabia za mtume zilikuwaje, wewe soma Qur'ani. Manake mtume alikuwa ni mwenye kujipamba na kufuata zile awamir, maamrisho yaliyokuja kwenye Qur'ani na kuyaacha yale makatazo yaliyokatazwa ndani ya Qur'ani. Na hii ulama wanasema ndiyo aala, ndiyo daraja ya juu katika tabia njema. Na ndiyo maana kule kasifiwa innaka la'ala khuluqin azim. Sasa mtume alikuwa na tabia nzuri. Baada dhalika sasa umma uliofuata ukawa nao umma wa masahaba, ukawa nao akhlaq zao nzuri. Baada ya hapo sasa, kwa sababu teknolojia inaendelea sasa, zile tabia sasa zikaanza kuwa finyu sasa, mpaka sisi finyu na watoto wetu zinazidi kuwa finyu, na wale wa mwisho sasa.